Viongozi wa dini, chama na wananchi visiwani Zanzibar wanaendelea kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili ziweze kumsaidia katika majukumu yake ya uongozi. Dua hiyo maalumu ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imefanyika kijijini kwao Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, yenye lengo la kumfanyia wepesi katika kusimamia majukumu yake ya kila siku. Akiongoza dua hiyo, Mufti wa Zanzibar Saleh Omar Kaabi amemwombea Mama Samia Suluhu aweze kuwa kiongozi mwenye huruma na hekima katika kusimamia nchi.
Ya Rabbi, jalie Zanzibar iendelee katika maisha ya amani na utulivu na maelewano na masikizano na muwafaka na makubaliano. Ijalie Tanzania ya Rabbi iwe Tanzania mpya yenye maendeleo, na mjalie mja wako mama yetu Bi Samia afuate miguu ya wale viongozi waliotangulia wa Tanzania. Umpe uweledi, umpe uwezo na umpe ustahimilivu na umpe viongozi ambao kwamba watamsaidia katika kutekeleza mambo ya uendeshaji daula mpaka kufika mafanikio, na nchi yetu isiwe tena kama iwe sasa ina mafanikio ya dola za kimagharibi yote. Bi Samia ni mwanamke, na tunajua ya Rabbi ulivyoumba wewe kwamba wanawake umewaumba na huruma. Kwa hivyo mjalie huruma za kuwahurumia raia zake na kuwahudumia na kuwatatulia matatizo yao. Ya Rabbi, jalie Rais wa Zanzibar aendelee na dhamira yake na dhana yake ya kutaka mwafaka na makubaliano katika nchi yetu, ili amani na watu waendelee kwa wazuri na kwa wema.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Abdalla Juma Mabodi amesema dua hiyo itamsaidia Mama Samia Suluhu pamoja na viongozi wote kuweza kusimamia harakati za kuendeleza amani na maendeleo.
Ya kuwepo shughuli hii, na imekuwa ni bahati nzuri sana kwa kuanziwa Kizimkazi, pahala ambapo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo nyumbani. Tunamwombea sana mama yetu aiongoze nchi yetu akiwa na upanga unaomeremeta, lakini asiukati kwa mtu. Mwenyezi Mungu ampe hikma ya hali ya juu kabisa, awasilishe yale yote ambayo Mwenyezi Mungu atamwamrisha na mengine jazaa ya kwake yeye ndani ya roho yake, ili nchi yetu iende kwa salama, amani, maendeleo, mshikamano, upendo, na wale watendaji waliopo wote chini yake watende kazi katika hali ya kuwajibika kuliko tukuka.
Wa uongozi una mambo mengi, kwa hivyo tuko hapa tumwomba dua Mungu ampe busara, amongeze uwezo. Tunaamini uwezo wanao, lakini dua zinasaidia. Tunaomba dua hii amjalie kila la kheri, na Watanzania wote waendelee kumwombea. Kama tunavyojua uongozi ni dhamana, uongozi ni jukumu. Kwa hivyo dua tunavyoamini, si kwa upande wa Waislamu wala Wakristo, tunaamini dua ni kitu ambacho kinasaidia sana. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kumwombea hiyo dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia dua hiyo itafika na tutaendelea vizuri na amani katika nchi yetu.
Mheshimiwa mama yetu Hajatun, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi ndio amekamata hatamu ya urais. Yeye ndio kiongozi wetu mkubwa. Lazima tumuombee dua ili mama yule Mwenyezi Mungu amjalie yale ambayo anayataka kwa anayatarajia kwa nchi yetu yafanyike. Kama unavyojua kuna wabaya wengi, wengine wamo ndani, wengine wako nje. Bila ya dua basi hatuwezi kupambanuliwa wabaya na wema. Mungu atupambanulie hivyo, na ndio maana tumefanya dua hii. Naam. Ana hikma na ana maono ya mbali. Umeelewa? Na akili yake imetulizana. Hata ukimtizama katika kuzungumza kwake, unajua mtu unamuona katika wajihi yake, wanasema Waarabu, yani uso wake, unajua huyu anataka kufanya jambo gani.
Kuna mambo mazuri sana, na mimi nasema kama Sheikh Salum Mardhia, si mtabiri, lakini Mungu ametupa maono ya ajabu. Huyu mama atafanya mambo makubwa, kila mtu atastaajabu na kila mtu atayakumbuka maneno haya niliyoyazungumza leo.
Kwa hivyo naye Mama Samia achukue nyayo zile zile na Mungu amjalie inshallah, kama tulivyoomba dua katika msikiti huu kwetu kumwombea dua Mama Samia. Kwa hivyo aendelee kufuata nyayo hizo hizo za Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naye Mungu amlaze mahala pema, najua pa kumweka Allah. Kwa hivyo tunashukuru kubwa sana kwanza Mheshimiwa Mama Samia kuja kuanzia kumwombea dua hapa nyumbani petu Kizimkazi Mkunguni.
Dua hiyo maalumu imekuja kufuatia kufariki kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli na baadaye kushika nyadhifa hiyo kwa kuchaguliwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa makamu wa rais.
Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham.
Faibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.